Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa nafasi na mimi kuongelea bajeti ya Waziri Mkuu. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupatia uhai wake, na pia tunamshukuru sana Rais wetu Mama Samia Suluhu kwa miradi ambayo ametuletea. Pesa nyingi amezileta katika nchi yetu na miradi inaendelea. Tunampongeza sana na tunamshukuru sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, bajeti ya Waziri Mkuu tumeiona iko vizuri sana. Tunashukuru imekwenda vizuri na waliofanya kazi kwa kweli wamechakata, wamefanya kazi nzuri. Ila Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina nyongeza ya mambo ya msingi sana yanayoendelea lakini hayana matokeo mazuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaongea kwa masikitiko makubwa sana na maumivu makubwa sana kutoka moyoni mwangu. Wananchi wa mkoa wa Lindi, wilaya ya Liwale na wilaya ya Nachingwea wanavyouawa na wanyama tembo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukienda kwenye mashamba ya wananchi wale utatoa machozi, utalia. Njaa itakayotokea sasa hivi ni kubwa mno. Kuna vijiji vingi ukienda maeneo yanaitwa Nditi na Mapwia, Ngunichile, Mbute, Nyambi, Mwandila, Matekwe, Majonanga, na ukienda Liwale Kibutuka, Mkutano, Lilombe, Kilangala. Inasikitisha sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ni mbaya. Wamepelekwa askari wanyamapori wachache. Hivi Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hali ya kawaida kwenye shamba wakiingia tembo 50 kwa mara moja, hawa askari wetu wawili watatu wataweza kufanya ile kazi kweli? Wataweza kweli? Mheshimiwa Mwenyekiti, hali ni mbaya. Mwisho juzi kuamkia jana, kuna kijana amefariki, ameuawa na tembo mchana kweupe maeneo ya Ngunichile saa 9 mchana. Amejitoa nyumbani akasema akaangalia shamba lake kama limebakia mahindi kidogo au alizeti. Amefika kule yeye ndo amemfanya chakula. Inasikitisha sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulitegemea ingetokea hali ya dharura, ya tahadhari, ya haraka, ya kupeleka helikopta Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini tumelizungumzia sana, haijapelekwa helikopta kufukuza wanyama wale mpaka leo. Lakini angeuawa ndovu mmoja, wangepeleka helikopta na maaskari pale kwenda kuletea vurugu wananchi. Mheshimiwa Mwenyekiti, inasikitisha sana hii hali, inasikitisha mno. Mimi ninajiuliza na wananchi wa kule wanajiuliza, ndovu na binadamu nani ni muhimu? Mheshimiwa Mwenyekiti, inafikia wakati wanasema mtapigiwa kura na ndovu. Sio kama wanaongea vile kwa kutulaghai, ni hasira na uchungu waliokuwa nao.
Taarifa. Taarifa.
Taarifa Mheshimiwa Yahaya Muhata.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swala hili la tembo kwa kweli ni la hatari sana. Hata jimboni kwangu tembo ni tatizo. Kwa hiyo mimi namuunga mkono kabisa mzungumzaji.
Asante Mheshimiwa Maimuna, taarifa unaipokea?
Mheshimiwa Mwenyekiti, napokea taarifa. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa.
hali ni mbaya.
Taarifa.
Mheshimiwa Maimuna, kuna taarifa kutoka Mheshimiwa Dr. Pallangyo.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumpa taarifa mzungumzaji pia kwamba kule kwetu kule Arumeru Mashariki, kijiji cha Kilinga, tembo wamehamia kwenye nyumba za wananchi. Hali ni mbaya sana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, tulitegemea sisi wananchi wa mkoa wa Lindi hali ya dharura ingetokea, kwa sababu watu ndovu wanaoingia kwenye shamba moja ni zaidi ya 50, wanapelekwa askari wawili watatu, wanashindwa, wanakimbia na wao wanaondoka.
Mheshimiwa Maimuna.
Mheshimiwa Mwenyekiti, wabunge wenzangu na viongozi mbalimbali wameripoti hiyo kitu mara chungu mzima. Tulitegemea wangeleta helikopta kufukuza wale wanyama. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali iko tofauti.
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Tunajiuliza, wangeuawa ndovu wawili pale pangetulia vile, wananchi wetu wangepona kweli?
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hii inasikitisha sana. Tunaomba
Taarifa Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa.
Supermat sanitary pads feel different.